Akizungumza na wakulima wa vijiji hivyo, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emanuel Nchimbi amesema hajaridhishwa na idadi ndogo ya wafugaji waliokamatwa ikilinganishwa na idadi kubwa ya wakulima ambao wamekamatwa, hali inayosababisha malalamiko, ambapo ameliagiza jeshi la polisi kutenda haki katika operesheni ya kukamata watuhumiwa ambao wamehusika na mauaji ya wakulima na wafugaji wilayani Mvomero, huku waziri wa mifugo Dr. David Mathayo akieleza kukosekana kwa miundombinu yakiwemo majosho kunachangia migogoro ya wakulima na wafugaji.
Sijaridhishwa hata kidogo na idadi ndogo ya wafugaji waliokamatwa. Haiwezekani wauawe wakulima wanne alafu wafugaji wakamatwe wawili peke yake. Kwa hiyo nakuagiza kamanda wa polisi wa mkoa, hakikisha operation ya kuwakamata waliohusika na mgogoro huu kutoka miongoni mwa wafugaji inatekelezwa haraka.
Kule wafugaji walipo wanabaki kule kule. Kama wanafuata maji wawekewe maji huko huko kwenye eneo lao, wasije kwenye eneo ambalo linatumiwa na wakulima.
Linalotakiwa ni kutoa majibu sasa, sio kusubiri muda mrefu au kuja kwenye matukio.
Akielezea juu ya mustakabali wa umiliki wa bonde la mto Mgongola linalogombaniwa na wakulima na wafugaji, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Goodluck Mdee amesema kuwa serikali inatambua mchango wa wakulima hao katika uzalishaji, ambapo amewataka kuwa wavumilivu wakisubiri amri ya mahakama itakayotolewa, na pia akiahidi kuishauri mahakama kusikiliza kesi hiyo kwa haraka. Na kwa upande wake, naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mvomero Amos Makalla amewaomba mawaziri wenye mamlaka kutoa majibu ya suluhisho ya migogoro hiyo ya wananchi.
Tunataka bonde la Mgongola lisiwe chanzo cha ninyi kugawanyika, bali kiwe ni chanzo cha kujenga umoja kati yenu. Ardhi ya eneo hili ihakikiwe, nani anamiliki nini na kwa mujibu wa nini. Tunataka kila kipande cha ardhi kipimwe, wale wenye haki pale wapewe haki miliki.
Tuje tusaidiwe, mawaziri husika watoe majibu. Hilo ndio jukumu la mbunge. Lakini mbunge hawezi leo akasema naagiza mahakama fulani kuanzia leo uamuzi ni huu, naagiza kitu fulani. Mbunge ni mwakilishi wa wananchi kubeba matatizo na kuyafikisha sehemu husika.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima wamesema kuwa wanalazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na hofu ya kukamatwa na askari wa jeshi la polisi, ambapo upande wa wazazi wamelalamikia watoto waliokamatwa kwa tuhuma za kuhusika na vurugu, huku wakiiomba serikali kutatua migogoro hiyo kwa kuzingatia usawa kati ya wakulima na wafugaji.
Wanakuja na masilaha, wanatushambulia, wanatuua. Vijana wetu mpaka leo wako Bwagara kwa majeruhi, na wengine bado wanatolewa Bwagara na pingu wanapelekwa mahabusu.
Askari waliingia ndani na kupiga mlango na kuwachukua wale watoto waliokuwa ndani. Hatuna raha jamani. Nasema kwa uchungu, wanaume hawana raha. Watoto zetu wako jela, sijui mahakamani. Wa majeruhi Bwagara wameshachukuliwa na madonda yao na wameambiwa wameshatolewa, kama ninavyosikia wako kwenye kesi ya jinai, wakati wao ndio waliopigwa marisasi. Jamani, tunaomba mtusaidie.
Kutoka Morogoro, Devota Minja, ITV.